Kwa jina naitwa Bakari Kahawa, niko stendi ya zamani hapa. Kwa kweli katika mechi za ligi kuu, siku Yanga akifungwa biashara inakuwa mbovu kuliko hata Simba anapofungwa. Kama leo unavyoona ndugu mtangazaji, hakuna wateja, wamebaki wateja waliokuwepo ni wa upande mmoja tu, Yanga wote wamekimbia. Kwa hiyo kwa ujumla biashara imevurugika baada ya Yanga kufungwa, na tunaombea wao wanashinda. Wakifungwa hivi, na maana watoto wetu watalala njaa. Kwa tathmini mpira wa jana, kwa sababu Yanga walishajiwekea matumaini kwamba hawafungwi na timu yoyote, labda waletewe malaika wenye mbawa kutoka mbinguni wacheze nao. Sasa wameletewa majeshi madogo tu ya nyuki tu, wameshindwa kucheza nayo. Hawa Yanga kawaida yao wanacheza na marefa. Marefa wakichezesha mpira inavyotakiwa, Yanga hawana mbinu. Haya ni matokeo ya kumdhihaki Mungu kwamba labda tushushiwe malaika. Kwa hiyo huwezi kuwa una kikosi kipana alafu wachezaji wawili tu wamekosekanika unapigwa goli tatu. Yanga haina timu, ina wazee. Yaani wale wanaitwa wazee wa tasafu. Wewe unaimba wimbo eti Yanga hii utaifungaje? Yanga hii utaifungaje?
Kwa
Wewe usifungwe wewe nani? Yaani abadilishe tu nyimbo aseme tu jamani, Yanga hii inafungwa tu. Yanga hii inafungwa tu. Hawana lolote hao, ndo utopolo. Bila refa hawawezi kucheza. Mechi na Azam walisema kwamba oh, sijui Prembaka ametolewa ndio maana tumefungwa. Haya, jana wamefungwa, nani alitolewa? Oh, unaweka kibabage namba na nani Nkane eti kabeki kajitu kafupi kama ngogwe kweli katazuia wale watu wa Tabora wale. Huo ndo ubaya ubwela. Mimi ni mshabiki damu wa Simba.
Simba sasa hivi mko nafasi ya kwanza.
Tumerudi kileleni.
Unazungumziaje sasa mkimbizano wewe na Yanga pale juu?
Yaani sisi bwana, kama mareva watachezesha fair, Simba haina upinzani. Wewe angalia kijiwe kimepoa, hamna washabiki wa Yanga. Wamekaa kama kuku wenye kideri. Hakuna hata mmoja. Yanga hii utaifungaje? Asante ndugu mtangazaji.